Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mazito, muda hautoshi. Mambo ni mazito, muda hautoshi. Juma Lokole bwana ameweza kutoa hapa chakula ya ubongo, na hii chakula ya ubongo kuna mtu hapa ameweza kuielezea, anadai kwamba hapo ni mamake Mobeto yuko na aliyekuwa mke wa Jesca kitambaa cheupe. Jesca anataka apewe talaka, mwanaume hataki kutoa talaka na Jesca hataki, yuko na mwanaume mwingine. Haya, malizieni na nyie. Sasa huyu watu wamempongeza sana kwamba ameweza kuidadavua hii kodi ya Juma Lokole ambayo kaweza kuitoa kuhusiana na mama yake Hamisa Mobeto, kwamba picha ambayo nimetoka kuletea kumbe bwana yule jamaa ambaye yuko na mama yake Hamisa ni alikuwa mume halali kabisa wa Jesca kitambaa cheupe, yule boss wa kitambaa cheupe. Sasa wameachana na Jesca anataka apewe talaka, lakini yule jamaa hataki kumpa Jesca talaka. Sasa Jesca naye hataki kuendelea na ile ndoa, na inasemekana yuko na mwanaume mwingine. Unaona bwana, yuko na mwanaume mwingine. So yule mwanaume wake Jesca naye akaamua kwenda kwa Mama Mobeto. Sasa Juma Lokole kodi yake inasema hivi: chakula ya ubongo, chakula cha ubongo. Wambea leo ukisikia kuku kajambia karanga ndio hii hapa sasa. Anasema kwani niwaulize dada zangu, hivi ukitengeneza mwili na akili zenu huwa zinaama au zinakuwa kama udongo mfinyanzi? Anasema nyanya kaamua apite na kijana Anjali. Unaambiwa nyanya hataki kucheka na kima, anakaba mpaka penalty na pochi anabebewa siku hizi. Kumbe yule dada wa ishara ya mapenzi na kaka Anjali waliachana kitambo. Sema kaka anaombwa karatasi mpaka leo hataki kutoa. Wote wameshafuta picha zao za upendo, na kaka Anjali kaamua kwenda kwa nyanya kuishi naye kinyumba. Dada ishara ya mapenzi na yeye kapata bosi mkubwa sana, ndio maana dada anavimba. Mapigo yake si mnayajua, lakini ni tajiri haswa, ana pesa. Nyanya atampa nini kaka Anjali? Maana nyanya mpaka apige simu kwa kichwa kitenesi ndio mzigo utoke. Dada ishara ya mapenzi kampigia simu nyanya na kumwambia naomba ongea na kaka Anjali anipe karatasi zangu ili niwe huru. Nyanya akasema sawa, namwambia wala hakukataa kabisa kama anatoka naye. Jamani njooni huku, nimeweka kila kitu. Anasema kwamba kama hujaielewa kodi, please usitaje wahusika, nitakulima block. So huo ni ujumbe ambao hiyo ni kodi ambayo kaweza kuitoa Juma Lokole, lakini imeweza kufafanuliwa hapa kwamba nyanya ni Mama Mobeto, mume wa aliyekuwa mume wa Jesca kitambaa cheupe ndo huyo kaka Anjali, na Jesca kitambaa cheupe ndo huyo ametumiwa kwa jina la dada wa ishara ya mapenzi. Ishara ya mapenzi mama osubara, haya yote ni mapito tu, yeah, sijui kitambaa cheupe nini. Babake by the way tunafahamu ndo aliwika sana miaka hiyo na wimbo wake wa kitambaa cheupe. Ndo hiyo sasa kodi ametumia Juma Lokole, ametumia dada wa ishara ya mapenzi, ishara ya mapenzi mama, kitambaa cheupe. Kwa wale wataalamu wa mambo nadhani mtakuwa mmepata. Ndio maana sasa hapa anasema Mama Mobeto yuko na aliyekuwa mume wa Jesca kitambaa cheupe, anataka apewe talaka. Mwanaume hataki kutoa talaka na Jesca hataki, yuko na mwanaume mwingine. Huyu akaja akasema kwamba hutaki dhambi ndogo ndogo, umeamua kuanika ukweli kwa sababu kwamba wacha niblokiwe tu. Mama Mobeto ndio nyanya na ishara Ndiyo Jesca kitambaa cheupe. Sasa kwamba mwenye kodi aliropoka kwenye posti ya nyuma ya Juma. Naona Juma kafuta comment. Tuliowahi kusoma comment tushaijua hii kodi. Yakasa kwamba bosi wa kitambaa cheupe nyanya ni mkwe wa Aziz Ki. Yakasa kwamba jamani, nimepishana na Jesca Magufuli maeneo ya kitambaa cheupe. Watu wanafungua kodi kikodi zaidi. Haya bwana. Kasa kwamba kaka kanicheki anataka meza Kariakoo ambayo haina kilemba. Sema yule dada ana hela, akikuacha hata mimi sitoi karatasi. So huyu hapa anasema Jesca ana pesa bwana. Klabu yote ambayo yuko nayo ya kitambaa cheupe Sinza, Tabata, sijui wapi. Alafu akuache vivyo. Huyu akasema kwamba yule okay, hapa wameanza kubishana kwa sababu kwamba nishajua Anjali, nishamjua ishara mapenzi, nishamjua kichwa kitenesi, bado nyanya. Huyu akaja akasema kwamba Mama Mobeto na mme wa Jesca mmiliki wa kitambaa cheupe. Huyu akaja akasema pia kwamba dada, nimekuona kwenye comment kadhaa, I say umeelewa vizuri na kutext inbox unieleweshe zaidi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba Mange arudi tu kwa kweli. Huyu akaja akasema ndo mpaka uchaguzi upite, kwa sababu kwamba rahisi sana hii kodi. Huyu akaja akasema kwamba saa itakuwaje? Mama Mobeto. Huyu akasema kwamba who is nyanya jamani? Kwa sababu kwamba umbea wote umeniisha sielewi. Kwa sababu kwamba na huyo kitambaa cheupe juzi si kareply comment ya mtu akasema alichoka kupika pika kama mama ntilie. Huyu akaja akasema kwamba yule ni mdangaji tu hana lolote. Kwa sababu kwamba ya leo nyepesi sana wambea hii. Kila mmoja hii anaiweza.